Kabisa nipende kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, kwa siku hii ya leo, kwa sababu moja kati ya siku muhimu katika maisha yangu, ukiacha siku ya kuzaliwa kwangu, siku ya kuzaliwa kwa mama yangu na baba yangu, hii pia leo ni siku yangu muhimu sana. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari ambao mna watu wengi ambao mngeweza kuwazingatia, ambao mngeweza kuwasikiliza zaidi na mngeweza kufanya kazi zao, lakini mmeamua kuichagua siku ya leo kuweza kufika hapa Niffer Outfit Store kuweza kushiriki na mimi katika hafla hii fupi ya uzinduzi wa duka langu ambalo linapatikana Mwananyamala A, karibia na jengo la vijana. Lakini pia nipende kumshukuru mamangu kipenzi, mamangu mlezi Shilole. Watu wengi nadhani watakuwa wanajiuliza kwa nini nimemchagua yeye aweze kuwa mgeni rasmi, kwa sababu ni mtu ambaye
Relax.
Okay, taratibu.
Relax.
Hey. Calm down, don't cry, okay.
Relax.
Kwa sababu unatakiwa kusikia, unatakiwa uongee. Okay? Nyamaza. Haya, ongea.
Mama, endelea kuongea.
Be. Endelea.
Ongea.
Are you okay? Haya, ongea. Don't cry. Hapana kulia.
Usilie.
Unatakiwa uongee, yaani leo unatakiwa ufurahie, sio kulia. Sababu umefanya jambo kubwa sana kwa mimi ambavyo unajua ulipoanza, right? Haya, ongea. Ehe.
ameanza kunisupport toka na zangu online, na hata akiona nimepost kitu chochote ambacho akiendani na mimi huwa ananitafuta, ananipigia simu, ananiambia mwanangu, wewe sio wa hivyo, kwa nini unapost kitu kama hicho?
Yeah.
Kwa nini unaongea na mtu kama hivyo? Kwa nini unapata skendo kama hii ikiwa unajua wewe ni mwanamke wa design gani? Najua na watu wengi sana, wengine ni ndugu zangu, lakini hata nifanye ujinga wa design gani hawajawahi kunipigia simu au kuniuliza ni kwa nini nafanya kitu fulani, au kwa nini nimeonekana mazingira fulani, au kwa nini nimesema natembea na mtu fulani. Kuwa na nafasi kama hiyo ni nafasi ya pekee. Akitoka mama yangu anafuata yeye, naweza kusema hivyo. Da, sina ndugu, na naweza nikasema huyu ndo mama pekee ambaye niko naye. Na sasa sio kwa Da tu, bali ni katika malezi yangu yote in general. So naomba nikupatie hii nafasi uweze kuongea na waandishi.
Usijali. Jamani, habarini za jioni, mabibi na mabwana, waandishi wa habari wote. Naomba tusikilizane eti kidogo tu.
Waandishi, nyamazeni kidogo.
Kidogo tu eti, afu mtaendelea. Niseme nashukuru tu kuwepo hapa kwa mwanangu. Mwanangu mlezi, nadhani wengi, baadhi ya watu wanajua kwamba wengine walikuwa wanajua ni mwanangu kabisa. Lakini ukiachilia mbali yale aliyosema, lakini ukweli ni kwamba kwanza nampongeza sana sana sana. Niffer bado ni binti mdogo sana, ameweza kujiamua mwenyewe, kujikwamua. Kama nilivyosema, alianza biashara yake hii ya kuuza nguo online, na mimi nilikuwa namtia moyo, na mimi nilikuwa mteja wake wa kwanza ama wa hapo katikati. Lakini nilikuwa nikimwambia, mtanisamehe leo nina flu jamani. Nilikuwa namwambia asikate tamaa, akipambana kwenye kile ambacho anakiamini anaweza akasogea. Na kama atakuwa na jambo lingine lolote basi ataniambia mimi nitaweza kumsaidia kuweza kusogea mbele. Sije kumpatia pesa cash, lakini nimekuwa nikimsaidia kupost katika peji yangu ya Instagram. Hiyo nilikuwa zawadi yangu kubwa kumtangaza, maana peji yangu mimi nalipiwa hela nyingi sana, nina endorsement only. Sasa kitu ambacho kikubwa amekifanya huyu binti ni kitu kikubwa sana cha kuigwa hata kwa wasichana wengine ambao wako mtandaoni na hawajui wafanye nini. Lakini Niffer ameamua kutumia usichana wake vizuri, na maanisha na kutumia biashara yake ya peji yake vizuri kwa kubrandi jina lake la Niffer Out Store kwa ajili ya kuweka nguo. Nadhani mnaonaga mwenyewe akifanya shabla shabla zake za kurekodi, ana design yake ya kipekee. Angeweza kufanya jambo lolote tu, nadhani mnaelewa, ni binti mzuri, ana shape nzuri, mashallah mwanangu, Mungu aendelee kukutunza. Angeweza kujianika, nadhani mnaelewa, popote kwa kuweza kupata pesa. Lakini ni Kwa kuona kwamba hakuona kwamba hiyo njia ni sawa, lakini ameona njia ya kujikwamua yeye kwa kutumia akili zake ni nzuri zaidi kuliko njia ya kwenda kuweka mwili na kuamini kwenye mwili ndo kunaweza kumpatia kipato kama ambavyo baadhi ya mabinti wanafanya. Kwa hivyo ningependa waende wauige mfano huu mzuri kwa binti huyu ambaye mimi nimeona kwa macho yangu akianza kupambana kabla akianza kuuza nguo online. Kwa hivyo nikupongeze sana mwanangu, na Mungu akubariki katika biashara yako hii mpya. Ulikuwa na kipago ukatoka pale ukafungua kile duka pale Mwananyamala pia. Na bado sikuchoka, nikawa nikija dukani kwako kwa sababu nikiposti mimi watu wengi wataamini kwamba huyu binti ana nguo nzuri. Ndio sehemu kubwa ambayo platform yangu nitaitumia hapo. Wewe kijana tulia. Kwa hivyo basi mimi nyinyi waandishi wa habari ningeomba mkaipeleke habari hii njema kwa Watanzania, kwa wale mabinti vijana ambao wenye ndoto kubwa ya kutaka kufika malengo yao. Wengi tunajua wanaishia njiani kwa tamaa za muda mfupi. Kwa hiyo tujifunze kidogo, najua mtachukua cutaways kwa binti kama huyu, bado anapambana, hana hata miaka 25, nifa hivi mfikisha mwanangu 23, umeona, lakini ameweza kujiamini kwamba naweza.
23.
Na mimi ndio nilikuwa nikimsukuma mara nyingi kwamba unaweza. Hata message yangu ya mwisho ni kwamba unaweza kufanya hiki kitu na ikawa kikubwa zaidi na ukaushangaza umma. Ni kwamba unaweza. Ukimwona mtoto wa kike ukimpa moyo anaweza kufanya vikubwa zaidi. Kwa hivyo mimi niwaombe wateja wake na wateja wapya wa hapa Kinondoni, kokote kule ambako Tanzania nzima wanaweza kuoda online, waode online nguo za mdogo za mwanangu hapa ni nzuri. Mwenyewe ajitahidi kwenda chimba, ananiambia mama niko chimba huku simu hazipatikani. Kwa hivyo anatafuta vitu ambavyo masista du wanapendeza wenyewe wakivaaga nguo zake. Mimi mwenyewe mamake napendeza nikivaa, natafutaga matisheti yangu fulani ya Notoria BIG, lakini huko tunakoendea Notoria anaenda kukatika, anarudi sasa Rihanna by the way.
Kwa wiki 2 tu.
So tunapambana, ni kujiamini. Kwa hivyo jamani, niwaambieni mkamsapoti. Hizi clip mlizokuja kuchukua hapa mkazisapoti kweli na kumsapoti huyu binti ili asogee aweze kuwaajiri. Natumai hapa ataajiri hata msichana mmoja au kijana mmoja, wanapata ajira kupitia yeye. Kwa hiyo hiko ndo tunachokihitaji kusema, mwanamke jiamini, mwanamke jiajiri, na inawezekana. Au mnakuwa na jambo lingine la kuongea?
Mama, ongezea pia ni binti pekee mwenye yani ambaye ni mfanyabiashara ambaye ana tuzo.
Ni kweli yeah.
Kumbuka kwamba tulimpatia tuzo
Oh yes, of course. Nilikuwa nimesahau. Kulikuwa kuna tuzo ziliandaliwa na Dina Marious. Nakumbuka mwaka jana, mwaka huu yes, mwanzoni mwezi wa 3 ya. Alipata tuzo, alishindanishwa na wafanyabiashara wakubwa tu ambao pia nawajua. Lakini ile motivation tunaita ambayo alionao yeye, ile nguvu ya hamasa inamfanya mtu aone kwamba huyu binti anastahili. Tangu alivyotoka anaonekana akivaa nguo zake watu wanazipenda, wanatamani. Sometimes wengine wanakuwa anatamani nguo lakini shepu ile hana, sisi tutafanyaje? Lakini ukweli ni kwamba anakumotivate kwamba nina nguo hizi, njoo ununue hapa. Kwa hivyo yeye mwenyewe alikuwa anaipenda biashara yake, anaibrand biashara yake kwa vile Mungu alivyomjalia, na leo hii tunaona matunda yake. Na mimi nikuahidi tu mwanangu kipenzi, nitakuletea wateja wengi na nitaendelea kukusapoti leo mpaka kesho, kwa sababu unanionyesha kwamba unanisikiliza, ukiachilia mbali mama yako aliyokuzaa huko Bukoba, lakini mimi mama yako wa hapa mjini nipo na nakukuhakikishia kwamba ukiendelea hivi tutafungua mall. Inshallah. Yeah. Haya. Utasimama tu mahali lazima. Kwani hao waliweza wanashindwa wao na nini mwanangu? Kwa mimi nakuaminia na utaweza kufanya vizuri zaidi. Jamani, haya. Maslay Queen hapa ndo sehemu ya kuslaika. Mablazameni hapa ndo sehemu ya kuvaa. Mimi mama yenu nasemaje, mambo nayaweza, na kesho natia nguo zangu saba saba mwanangu tu nitavaa saba saba nzima. Haya, una chochote cha kumuuliza muulize.
Sasa maswali ya
Maswali mawili.
tutauliza hapa maswali mawili Alafu yani kama kuna maswali konki ya kuhusu biashara sasa tuyamalize hapa kwa sababu najua huku yataenda maswali mengine.
Akiwa anatembea tembea. Acheni umbea.
Kwa hiyo yale maswali ya biashara shemeji yetu
Ana mpenzi naye, mpenzi anaye. Hayupo lakini sio nani? Sio unique. Sio nini?
sio maarufu.
Sio public. Hivi unique na public ni nini?
Unique ni utofauti, public ni hadharani.
Ah, okay. Sio public. Nadhani tumeelewa.
Tunakaribisha maswali jamani. Swali la kwanza kuhusiana na duka letu ambalo tumezindua leo. Abu Kiba, una swali lolote? Hapana. Ah, sawa. Huyo ni mume wangu mimi.
Mtu wangu wa Dizim, una swali?
Kwa binti.
Swali, nimehuzunishwa kwamba kuna kitu anakifikiria kuhusu kutafuta, ndio maana akatoka na machozi.
Ndio maana
Ametoka na machozi. Natamani sana kufahamu anapokuona wewe na watu wengine wanamsupport, anajifunza nini na anawaambia nini wadada ambao wanatamani kufikia alichokifikia, lakini bado hawajapata watu wa kuwashika mkono kama mlivyofanya ninyi.
Asante sana kwa swali zuri, na hili swali nitajibu kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza, unapoanza biashara usianze kwa kutarget kwamba nataka mtu fulani ndio aje kunishika mkono kwenye biashara yangu. Kwa mfano, wakati mimi naanza kuuza nguo sikuwahi kutegemea kama kuna siku nitamvalisha Shilole, kuna siku nitamvalisha Alikiba, kuna siku nitamvalisha Nandy, kuna siku sikuwahi kuwaza. Lakini unapoanzisha ile movement, Mwenyezi Mungu naye anazidi kukushika mkono kwa ukubwa ule ule unaoweka katika upambanaji wako. Kwa hiyo kama wao wanataka kufika, kwanza waamini kwenye ndoto zao. Ukishaamini tenda. Usiogope nani anakuzunguka atakwambia nini, as long as unachofanya haumkosei Mungu na kwenye Biblia haijaandikwa kuwa dhambi, wewe fanya. Kule kule unakokuwa unafanya, utakutana na watu watakushika mkono, utashangaa. Na watu wanaotushika mkono waga ni watu ambao hatujawategemea kabisa. Tofauti na wale watu unaweza kuwa unakula naye kila siku, wakati mwingine unalala naye, anaweza kawa ni mume wako, asikushike mkono kabisa. Ukaja kushikwa mkono na mtu mwingine. Ndio maana wahenga walisema siri ya nyumba ijuae paa. Yeah.
Sawa, umewataja watu, umemtaja Nandy, umemtaja Alikiba, na lakini kwa tunayemuona yuko mbele zaidi ni mshindi wa tuzo ya ujasiriamali takriban miaka miwili mfululizo, Shilole ndiye ameonekana kuwa mstari wa mbele. Tunajifunza nini kwa kina mama ambao mara nyingi sana wanakuwa sio wepesi kusaidiana wao kwa wao, lakini kwa binti wewe Shilole amekuwa mstari wa mbele na nafikiri ni mwenye followers kuliko watu wote, anajitoa sana. Unajifunza nini kuona watu maarufu hasa wanawake wanakusupport wewe bila kinyongo?
Kwanza kabisa ni ngumu sana binti mdogo kama mimi kunisupport mimi, kwa sababu anaamini huenda mimi nikipiga hatua zaidi anaweza yeye asionekane, sijui unaelewa. Lakini kwa mtu kama mamangu alisimama hapa, ameshapitia vitu vingi sana. Kila ninapokanyaga mimi, yeye alishakanyaga huenda hata mara tatu. Kwa hiyo anajua shida aliyoipitia, kwa sababu labda hakupata support. Ndio maana anatamani labda mimi nisipitie ile shida, kwa sababu tayari nimeshaonea nia ya dhati ya kutaka kufika kule na kutaka kwenda. Yeah.
Mimi nimetisha wana. Mwenye swali tuondoke.
Yeah. Niffer, mimi nilitaka kuuliza kitu. Mara nyingi ni vigumu sana tunamuona Alikiba anavalishwa na watu wengi tofauti, lakini inakuwa ngumu kwake kuweka wazi nani ambaye anamvisha. Lakini wewe kwako kidogo ilikuwa ni kitu rahisi sana Alikiba kuweka wazi kwamba wewe unahusika katika mavazi ambayo alikuwa anashine nayo kipindi kile. Kwa nini ilitokea hivyo Alikiba kuwa mwepesi wa kuweka wazi kuhusiana na wewe kumvalisha?
Because I'm so smart with my work. Nafanya kazi katika njia ambayo iko very smart. Sifanyi kazi kama na shoboka na mtu. Nafanya kazi na ninamheshimu kama bosi wangu. Ndio maana ilikuwa rahisi yeye kufanya hivyo.
Okay, labda mwisho mwisho labda.
Mi labda nimsaidie kujibu kwenye hilo, nikuwekee vizuri. Mi nahisi aliona tu jitihada za huyu binti, nahisi aliona jitihada za huyu binti katika mapambano yake. Huenda alikuwa anakufuatilia hata kama sio kwenye peji yake, hata kwenye peji nyingine akiangalia harakati zako. Kwa hivyo akawa amevutiwa na wewe the way unavyopambana. Kwa hiyo hata siku labda ambavyo ulitamani kumwambia blaza nataka univishe, akaona ile wewe kujiamini kwako kwenda kumface. Kwa hiyo akaona kabisa nina haja ya kumsaidia huyu binti. Huenda nikiweka hata Insta story kuna watano wa sita hata waokota. Nadhani hiyo ndio ilikuwa jibu zuri sana.
Lakini yeye pia aliwahi kuniambia I'm working with you because you're smart. Na hata ukiangalia sasa hivi almost poster zote za matangazo ambazo zinatoka na zinatengenezwa matangazo yote ni poster ambazo nguo nimemvalisha mimi.
Safi.
Kwa hiyo ina prove ni jinsi gani nilifanya kazi nzuri na bado hajatokea kunipindua kwenye hilo.
Okay.
Wewe unapiga makofi ya nini huko?
Kwa sasa wewe ndio official ambaye unamvalisha Alikiba kwa sasa tuseme.
Ni muda kupiga makofi huo?
Bado sija official lakini inshallah.
Anajitahidi. Tunataka tumvalishe hadi Chris Brown, Mungu akipenda.
Of course.
Kila kitu kinawezekana.
Mondi.
Kama mimi nilikutana na Rihanna Ulaya, ishindikane kukutana vitu vya kawaida tu, ni simple.
Na
Ni unajua hivi vitu ni wakati, ni muda tu tunasema.
kolabo yako na Jeloli.
Tutaizungumzia.
Okay, labda tumalizie.
Hivi
Shishi tulianza na Shishi Food Dar es Salaam, ukaja paka Dodoma. Labda kwa upande wa Niffer, Shishi akiwa kama mama mlezi wako, Najua una wateja wengi sana hata nje ya mikoani. Labda mipango imekaaje wewe kuweza kwa zile bidhaa, kwa hizi bidhaa zako kuwafikia kwa urahisi kwa watu wa mikoani?
Mipango imekaa. Kwanza sisi Niffer Outfit Store tunafanya delivery. Sio tu Morogoro, Dodoma, wapi. Tunafanya mpaka Canada, tunafanya sehemu yoyote kwa kutumia DHL. Kwa hiyo mizigo yetu inamfikia mtu yoyote. Kwa sasa hivi katika mipango ambayo nilikuwa nimeiweka ya mwaka 2022 ilikuwa ni kupanua kwanza branch yangu ya Dar. Kwa hiyo kama hili limekamilika, inshallah mwezi mkajua kuna siku labda nitawachukua waandishi wangu wa habari wote mlivyokuwa Wanyamwezi, tukapanda zetu pipa hao Mbeya. So it's very possible na inshallah iko kuna mipango.
Au tuende tukafungue kwenu Bukoba. Ukawawekee huko wakina Rutashoba, kina wanani.
Yeah.
Si unajua eh? Maana ndio unajua hata wakivaa nguo, tumevaa nguo za mdogo wetu kutoka Dar es Salaam. Ndio vile amefungua duka la mabilioni. Unamjua Niffer we, unaelewa? Sasa yote inawezekana jamani.
Yeah.
Yaani mimi binafsi yangu, mimi hapa binafsi yangu. Yaani nikianza kusema ile ndoto yangu nilikuwa na hiyo. Unajua mimi kwanza nilivyokuwa niko Igunga pale nyumbani kwetu mara nyingi nikijisamaga kwenye kioo waga najiona kabisa yani sitaki kukaa Igunga. Yaani kuna maneno nilikuwa yani nasema na moyo wangu. Yaani nasema hivi kuna mahali natakiwa niende, lakini nikifikia ile sehemu itanipeleka sehemu fulani, sehemu fulani itanipeleka sehemu fulani. Yaani mimi unaona yote yaliyotokea yalikuwa yapo kichwani kwangu, haijakuwa uongo wala miujiza.
Tunaofahamu tuna.
Nadhani wengi ambao mlikuwa mnanijua nikizungumza kitu kitakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ndoto yako unaitengeneza wewe mwenyewe. Wakati mwingine inakusemesha wewe unakuwa huioni. Kwa hiyo tujitahidi sana kuangalia zile ndoto zetu tunazoziangalia jamani. Hii mbona hivi, mbona hivi? Mbona ukifumba macho unaona nini hapa? Mimi nyinyi hapo semeni ukweli, ukifumba macho unajionaje? Yaani jivae wewe unaonaje? Unajiona mbali. Mimi najiona bado mbali sana mwenzoni, bado sijamaliza collaboration na wasanii wa nje huko. Ehe, kuna kisa
Jamani, kwa dukani tu nadhani tumemaliza, tuendelee na ili awaonyeshe hiki.
tumemaliza. Aendelee sasa na vitu vingine, muangalie kata we.